Thaniyan, jambo la pili ambalo tumejifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan, idkhalu sururi ala almuslimin, ni kuingiza furaha kwa Waislamu, ni kuingiza bashasha katika nyoyo za Waislamu. Ndani ya Ramadhan ulikuwa na uwezo wa kumfuturisha ndugu yako Muislamu ambaye unahisi alikuwa hana uwezo, ni masikini, ni fukara. Unatakiwa jambo hili uliendeleze baada ya Ramadhan. Vipi ulikuwa na uwezo kuwa karibu na masikini, kuwa karibu na asiyejiweza, kuwa karibu na mjane na yatima na yule mnyonge, lakini baada ya Ramadhan mayatima hawa wanatafuta watu wa kuwasaidia, wajane hawa wanatafuta watu wa kuwasaidia, masikini na mafukara. Wakati huo wanalia wakigonga milango ya matajiri, wanawafukuza kwenye milango na ofisi zao, kama kwamba sio wale matajiri ambao walikuwa wakija magari kwa magari wakileta vyakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi katika imani, kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu ni jambo ambalo lina ubora na fadhila kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Qala jalla wa ala, Allah amesema aliyetukuka, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hakuna ambacho mtakitanguliza mbele ya Allah kutokamana na vile vizuri vya kheri isipokuwa mtavikuta mbele ya Allah jalla fi'ala. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya enyi wanadamu anayashuhudia na kuyaona na kuyajua. Ndugu yangu katika imani, leo ni siku ambayo ya furaha. Je, ulikaa kumkumbuka jirani yako? Kuna mtoto wake ambaye analia kwa kumuona mtoto wako amevaa vizuri, amekuja kusali Idi, lakini mtoto wa jirani amekaa nyumbani, hana vazi la kuvaa, hana nguo mpya ya kuvaa. Umemfikiria vipi mtoto wa mjane kama yule? Umemfikiria vipi mtoto yatima kama yule? Vipi Ramadhani uliweza kuwasaidia? Leo Ramadhani imemalizika, siku ya kwanza ya furaha, umewatenga wajane wale, mayatima wale. Umejifunza nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja siku ya Idi akiwa anatembea, aliweza kumuona mtoto ambaye ni mnyonge, mtoto ambaye nguo zake sio mpya, ni chafu, amekaa pembeni, watoto wenzake wanacheza kwa furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfata mtoto yule, akamuuliza, vipi, mbona wewe umejikunja, haujumuiki na wenzako katika kucheza? Akasema, mimi sina nguo mpya za kuvaa. Akamuuliza, baba yako yuko wapi? Akamwambia, baba yangu alipelekwa na Mtume Muhammad kwenye vita, amekwenda kufa katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, je, waridhia mimi Muhammad ndiye baba yako? Je, waridhia mama Aisha awe ni mama yako? Yule mtoto akafurahi. Mtume akamchukua, akamnunulia mavazi mapya, akamuogesha, akamlisha chakula, akatoka hali ya kuwa ana furaha. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa tayari kumfurahisha yatima, mtoto wa mjane. Mimi na wewe mbona tunawaacha mayatima? Siku ya leo watahangaika, siku ya leo wanateseka, wanahisi harufu ya mabiriani, ya mapilau kwa majirani, lakini wao ndani ya nyumba hawana chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni ile furaha ambayo utakwenda kuiingiza kwa Waislamu wenzako. Siku kama ya leo, wape furaha watoto wa jirani zako, wape furaha wale wajane na wale ambao ni mayatima.
Au takshafu anhu kurabatan, au kumuondolea shida na tabu alizokuwa nazo, au tatrudu anhu jua, au kumuondolea siku kama ya leo njaa, au takdhi anhu dainan, au ukaamua kumlipia ndugu yako Muislamu lile deni ambalo linamhangaisha, linamsababisha kukaa kwa unyonge, hana furaha. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda kwetu sisi tunapoyafanya, na sisi tunatakiwa siku kama ya leo tuyafanyeni mambo haya ambayo Allah jalla fi'ula anayapenda pindi yanapofanywa na viumbe vyake na waja wake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tabarani. Nenda kwenye kitabu nambari 12 ukurasa 453. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 955.